So, na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze watu wa Nakuru, ile mipango yote tunafanya ya Kenya, pia tunaweka mambo ya Nakuru katikati ya hiyo mipango. Na ndio sababu mlisikia juzi nilikuja kuanzisha ile barabara kubwa ambayo itafungua Western Kenya, barabara ya kutoka pale Rironi iende mpaka Mau Summit. Hiyo barabara inaendelea kujengwa saa hizi, na kufika mwezi wa nane, mwezi wa nane si mbali, si ndio? Kufika mwezi wa nane hiyo barabara tutakuwa tumefungua, itakuwa imefika hapa Naivasha, itakuwa complete. Alafu tunasukuma ile ingine, nimesema by mwezi wa nne mwaka ujao hii barabara yote tutakuwa tumemaliza. Na tukijenga hiyo tunawakumbuka nyinyi watu hapa Naivasha, kwa sababu tunajua hapa Mai Mahiu pale kwa escarpment, si hapo iko kizungumkuti, kupanda hapo iko jam mingi. Bas hata hiyo barabara ya hapo Mai Mahiu tutaweka dual carriageway ndio iwache kusumbua nyinyi kama watu wa hapa Naivasha. Tunaelewana? Na hiyo ni kazi tumetafuta pesa yake, tumeweka na inaendelea. Msikuwe na wasiwasi na wale wanasema ati hakuna kazi inaendelea. Nilisikia mwingine akisema hata wheelbarrow hakuna. Watu bure. Unanielewa? Si barabara inaendelea. Wale wanasema hakuna kitu inaendelea, si watu wazimu. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuendelee ama tuendelee? Nasema tuendelee na hiyo. Hebu nione wale wanasema tuendelee.